An-nuru minhu muqassamun wa mujazzaun. Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya sami'ina limadhi Taha al-Mustafa, sallu alayhi wa sallimu taslima. Ahbab Rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nimesimama kufuata amri, lakini kusimama mbele ya mzee wetu, mlezi wetu, baraka yetu, Samahata Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair hafidhahullah, yuko hapa. Sina haja ya kutaja mashehe, ni wengi, lakini yatosha kwamba nikimtaja yeye nimewakilisha mashehe wote. Hapa tumekusanyika makabila tofauti tofauti na dini tofauti tofauti. Hapa itanilazimu mimi nizungumze nukta moja muhimu sana kwa sababu mbili. Mada yangu nitakayoizungumza hapa ni kuhusu amani. Sababu ya kwanza, mwenyeji wa shughuli hii ambaye ametualika ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani ya Kitaifa hapa Tanzania, ambaye ni Dr. Alhaj Sheikh Alhadi Musa Salim. Kwa kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa amani ya kitaifa, na huyu tuliyemkusanyikia hapa, haya maulidi tuliyemkusanyikia hapa, yeye ndo sahibul amni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kulingamana na sababu hizi mbili ndio zimenipeleka mimi na zimenilazimu mimi kuzungumza amani. Wengi katika sisi, wengi wetu tunajua hakuna kitu ambacho kina thamani kama afya ya mwanadamu. Sote tunajua hilo kwamba afya ya mwanadamu ndiyo inayothamani zaidi kuliko kila kitu. Lakini wanazuoni waliulizwa, suala lililoulizwa kwa wanazuoni, al-amnu afdalu amisiha, je, amani ndiyo bora zaidi kuliko afya? Ama kati ya hizi sifa mbili ipi ni bora zaidi? Wanazuoni wanajibu ya kwamba amani ni bora zaidi kuliko afya.
Salio Bwana Mtume Muhammad.
Wadalilu ala dhalik, dalili wakatoa mfano ya kwamba anna shatan law inkasarat rijluha fa innaha tasihhu ba'da zamani, lao yule mbuzi akivunjika mguu baada ya muda atakuwa sawa, atakwenda malishoni kwenda kula. Kisha wakauliza wakasema, wa innaha idha rubitat fi mawdhi'in wa rubita bilqurbi minha dhibun, lao atachukuliwa yule mbuzi afungwe sehemu ambayo kwamba pale yupo mbwa mwitu ama yupo simba, atapata amani ya moyo? Hawezi kupata amani. Wanazuoni wasema fa innaha tumsiku anil alafi wala tatanawalu shay'an ila an tamut, atapata mbabaiko, hofu itamwingia kwenye moyo wake, amani itakosekana, anaweza kujizuia asile yule mbuzi mpaka kufa kwake, kwa sababu amani hamna tena kwenye moyo. Sasa kwa dalili hii Wanazuoni wasema wadhalika yadullu ala anna darara alhasila min alkhawfi ashaddu min ad-darari alhasili min alami aljasadi. Sasa kwa dalili hii ni kuwa madhara ya hofu ni makubwa zaidi kuliko madhara ya mtu kupata uchungu kwenye mwili wake. Usione kwamba afya ndio ina umuhimu. Kitu kenye thamani kubwa ni amani. Amani ndiyo kila kitu. Sisi leo kama si amani tusingekusanyika hapa. Pana umuhimu mkubwa sisi tujue ubora wa amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kwanza kwenye Qur'ani, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Katika hii aya Mwenyezi Mungu hapa anatufundisha ya kwamba ni katika kundi gani baina makundi mawili ambayo ina haki ya amani ikiwa nyinyi munajua. Sasa twende kwenye aya ya mbele, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale ambao kwamba waloamini wenye imani zao, walam yalbasu imanahum bidhulmin, hawakuzichangamanisha yani zile imani zao kutokamana na dhulma. Imani zao ni safi, sio imani zenye dhulma, kwamba wewe kila jambo la dhulma unalo wewe, bila shaka unauchefua ile imani yako, na imani yako ikichefuka amani itapotea. Idha imanu dhaa fala amanun wala dunya liman yuhidina. Amani ikikosekana, ikipotea ile imani ya mwanadamu, na amani pia inapotea. Tutengenezeni imani zetu. Nikimalizia na kisa cha mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
aliyetukusanya sisi hapa ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumwangalie aliishi namna gani. Mtume aliishi na Waislamu, aliishi na wasokuwa Waislamu, aliishi na Ahlul Kitab, wote mtume ilikuwa akiishi na wao. Wale ambao ilikuwa si Waislamu wakichukua amana zao wakizipeleka kwa Mtume Muhammad, mpaka wakimuita Mtume Al-Amin, kwamba ni mwaminifu. Wasiokuwa Waislamu wanachukua amana zao kuzipeleka kwa Mtume ili waziweke. Siku wanapozihitaji wanakwenda kwa Mtume wanazichukua. Sasa hapa sisi ukiona tunao maaskofu, viongozi wa dini mbalimbali, wallahi leo tumeifuata sunna ya Mtume Muhammad. Muislamu yoyote ambaye atakwenda kinyume na mafundisho haya, basi atuambie mtume wake yupi na anafuata kitabu gani. Na ndugu zetu vile vile pia Wakristo, nimenukuu hapa mimi wakati nilipokuwa nakuja hapa kwenye maulidi, nilikuwa nafungua Bible. Sheikh wangu Mazingi yuko pale, najua haya ni katika mambo yao, lakini kama nimekosea hata nirekebisha. Niliona katika Bible Romans chapter 12 verse 18 imeandikwa, do all that you can to live in peace with everyone. Fanya vyovyote unavyoweza, ishi kwa amani na kila mtu, with everyone. Askofu, niko sawa? Biblia inahubiri amani, na ndio maana viongozi wako hapa na sisi. Kwa hivyo wewe ukiwa ni Muislamu, wewe ukiwa ni Mkristo, vitabu unavyoviamini wewe vinahubiri amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotolewa katika mji wa Makka, mimi nataka nimalize pale Mtume aingia Madina, nukta hii tu basi nikae. Mtume alivyotolewa katika mji wa Makka alilia sana, hakutoka kwa furaha. Wakati sasa anaporudi katika mji wa Makka, Wakati anarudi kufutahi mji wa Makka, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Uislamu umepata nguvu, Uislamu watu wamekuwa wengi. Wakati wanaingia katika mji wa Makka, maswahaba walivaa nguo za vita, wakashika panga zao, na huku wakisema al-yawmu yawmul malhama, leo tunakwenda kulipiza kisasi. Mtume akawageukia akaambia, msiseme hivyo, al-yawmu yawmul marhama. Hunaka alfarqu baina al-lam war-ra, malhama na marhama. Maswahaba wasema al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku tunalipiza kisasi. Mtume akamwambia, msiseme hivyo, al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya kusikitikiana, siku ya kuhurumiana. Mswalieni Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika sehemu ya Al-Kaaba, wale waliomtoa wakamfukuza, wakawadhalilisha maswahaba, Mtume aliwaendea akawaambia, nyinyi mlinitoa katika huu mji, mkanitesa, mkanitukana, sasa leo nimekuja kuuteka mji huu wa Makka. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania siku ya leo nitawafanya nini? Wakitizama kulia, kushoto, mbele, nyuma, wanaona jeshi limesimama la Mtume Muhammad. Wafanye nini? Walianza kuleta madhi nabii, wakamsifu Mtume, anta akhun karim, wewe ni ndugu mzuri, baba yako ilikuwa ni mtu mzuri, maami zako ni wacha huru, nimewasamehe. Wale waliomtoa wakamtukana, wakawatesa maswahaba, Mtume akawasamehe. Na hii ndio amani. Tuweni na sifa ya kusamehe, tusameheane. Hakuna binadamu mkamilifu, zile kasoro zote ndogo ndogo tusameheane, tuvumiliane, ili tuendeshe mambo yetu kwa pamoja. Kwa haya machache yatosha. Naomba msamaha kwa mzee wangu Mheshimiwa Mufti kwa niliyozungumza, na nathibitisha kweli aliyozungumza Sheikh Al-Hadi kwamba mimi ni kijana wake, basi hilo nalithibitisha ni kweli. Mzee wangu mkubwa, Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tukiondoka hapa sote tuwe tumesamehewa dhambi zetu. Ndugu zetu Falastini washaombewa dua, Mwenyezi Mungu ahifadhi wanusuru, na sisi Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.